Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ametembelea na kukagua ujenzi wa daraja la flyover linalojengwa eneo la Tazara na kumtaka mkandarasi anayehusika na ujenzi huo kuhakikisha ujenzi unakamilika kwa wakati ili kutatua tatizo la foleni jijini Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa ziara ya kukagua maendeleo ya ujenzi huo, Mheshimiwa Makonda amesema kuwa kukamilika kwa ujenzi wa daraja hilo kutasaidia kurahisisha shughuli za maendeleo na kuokoa kiasi cha mabilioni ya fedha yaliyokuwa yakipotea kutokana na msongamano wa magari barabarani.
Siku ya tunaweka jiwe la msingi hapa na Mheshimiwa Rais Magufuli, ilikuwa ni miezi 36. Lakini akasema mpunguze. Sasa hivi hapa mtaalamu mshauri anasema kuna miezi 30 na ngapi? Na mitano. Lakini pia tunaomba kama ikiwezekana muongeze spidi zaidi, na kwa sababu eneo hili ni eneo ambalo linatumika mara kwa mara, sio dhambi kwa kazi zinazowezekana kufanyika usiku zikafanyika wakati ambao hakuna magari mengi. So magari nayo pia kwa namna moja au nyingine yanaweza kachangia kukwamisha au kuchelewesha spidi ambayo ilikusudiwa.
Mradi huu ambao ujenzi wake umefikia asilimia 40 ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambapo Mheshimiwa Makonda amewahimiza wananchi kuunga mkono juhudi za Rais Magufuli anazozifanya katika kuleta maendeleo.
Rais anayeongoza nchi hii aliona umuhimu wa kuondoa foleni katika jiji letu la Dar es Salaam. Rais Magufuli aliahidi kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi 2015, na ndio maana tuna madaraja ya flyover mengi, lakini pia tutakuwa na ring road ili kuweza kuokoa hizi bilioni 400 zinazopotea kwa mujibu wa utafiti kwa sababu ya nini? Ya foleni. Sasa kama tukiondoa, maana yake lengo letu ni kuongeza uzalishaji na kuleta mantiki ya ile kauli mbiu inayosema muda ni mali.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Makonda ametoa siku 4 kwa anayehusika na kusimamia ajira za vijana wanaofanya kazi katika ujenzi huo kumpa taarifa za utaratibu unaotumika kulipa vijana hao baada ya kupata tetesi za vijana hao kuhujumiwa.
Rais akishasema anaongeza ajira, ajira zenyewe lazima zitafasiriwe katika uhalisia. Sio mtu anafanya kazi ngumu alafu analipwa kidogo, yule ambaye hafanyi kazi yoyote mjanja mjanja amekaa katikati anakula maisha mazuri. Nimewaambia hata kule Ubungo wale wanaokaa katikati kufanya kazi ya udalali tusingewapenda. Tungetaka uwepo wazi wa upatikanaji wa kazi ili vijana hawa wapate kazi bila njia. Haina maana unahonga tena ili upate kazi chini ya serikali ya awamu ya 5, bado tena tunaendelea na utaratibu huo. Kwa hiyo nitawataka wahusika, na ikiwezekana hata Jumatatu, Jumanne atupe maelezo ya utaratibu uliotumika na makubaliano yenu.
Ujenzi huo unatarajia kuchukua zaidi ya miezi 30 hadi kukamilika, ambapo kukamilika kwake kunatarajiwa kuwa neema kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam.